Amefariki.
Ya, miaka mingi. Ulivyosema Salasala, kuna watu wengi wa Kigoma huko.
Mimi sasa pale nakuwa mgeni.
Mgeni.
Pale anaishi babangu mdogo, ndo alikuwa anafanya kazi hapa akajenga huko.
Mm-hmm.
Eh,
Hivi vyote vitupe.
na
Sema hivi vyote vitupe.
oh,
Mm.
yupo pale.
Tokea siku uje hadi leo, au lugha nyingine, tokea uanze dawa hadi leo ambayo nilikupa hapa siku ile.
Mm. Ndio, ndio.
Leo ni siku ya ngapi?
Siku ya
Leo ni siku ya ngapi?
yaani kwa mujibu wa dawa nilitumia zile zile siku 5 ulizonielekeza, lakini baada ya hapo wakawa ndugu zangu wamenipeleka hospitali nikalazwa.
Mm. Mm.
Sikupata tena fursa ya kutoka hospitali mpaka nilipotoka nikapata tu nguvu nikaja hapa hiyo jana.
Mm. Mm. Kwa hiyo ulitumia dawa siku 5.
Ina maana nilikuwa na siku 2 tu toka nimetoka hospitali,
Mm.
lakini maelekezo yako ya awali niliyazingatia kwamba nitumie siku 5 ili nije. Sasa wakati naendelea kutumia dawa ndio akasema hapana, inabidi tuende hospitali kwanza. Yule bwana kule Muhimbili akawa ametugeuza tukarudi hapa Kinondoni hapa.
Mm.
Rafiki yake na yule bwana mdogo
Kwa hiyo ulitumia siku 5.
siku 5.
Nieleze matumizi ya siku 5 ya dawa.
Ndio.
Naomba maelezo yake.
Kwa kweli mimi nilikuwa najisikia vizuri sana.
Halo.
Halo,
Habari.
nzuri. Samahani, ni wewe ndio Dr. Mzigo?
Ndio, ila na kazi kidogo mkononi kama dakika 10, 15 hivi.
Sawa, asante, maana tulikuwa tumeshapotea namba tukapiga sehemu nyingine.
Poleni sana. Ehe.
Mimi nilikuwa najiona naendelea vizuri sana kwa sababu hata nguvu nilikuwa naona naanza kupata nguvu, kuimarika katika nguvu.
Mm, mm,
Maanake pia nilichelewa kidogo kupata asali.
mm,
Hapo bwana mdogo akanishauri asali hapa nyingi utapata imechakachuliwa, ni vyema tu tuagize Tabora. Kwa tukaagiza Tabora.
mm, mm,
Itugharimu tena siku 2 ya kupata asali.
mm,
Kwa nilipokuja kupata asali ndio siku nikakupigia simu ukasema mchanganyo ni huo, lita 4 kwa lita 1 ya dawa.
mm, mm,
Basi kwa tumechanganya nikaanza kutumia.
mm,
Na zile dawa zingine nikawa naendelea nazo kama kawaida.
mm,
Kwa hali nilipokuwa naiona mimi kama ulivyosema njaa utakuwa unasikia sana njaa, kwa nikawa nasikia sana na nikawa nakula sana sasa.
mm, mm,
Na nikajihisi sasa hali inabadilika ya mwili, ndio wakawa wamenichota kunipeleka hospitali kwa sababu tumbo pale lilikuwa linanisumbua.
mm. Okay. Halo.
Halo, habari?
Safi, nivumilie kidogo, nina kazi ndio maana sipokee simu yako. Nipe muda kama dakika 5. Sasa
Ndio.
unanisikia vizuri?
Ndio.
Unanisikia?
Nakusikia.
Wewe hesabu zako kuishi Dar es Salaam ilikuwa ni kiwango gani? Yani umekusudia kuishi Dar es Salaam kwa muda gani?
Mimi Dar es Salaam kwa kweli nimekufuata wewe kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo utakapokuwa unanipa maelekezo mimi niko tayari.
Aha.
Sababu niliweka nia siku nyingi nije kwa ajili ya matibabu.
Okay. Aha. Sasa mimi nimemaliza ugonjwa wako.
Ndio.
Nimemaliza ugonjwa wako. Nasubiri dakika 2 tu nikwambie kuwa ugonjwa nimemaliza. Kwa hiyo ushauri wangu, kuna aina mbili ya ushauri.
Ndio.
Ushauri wa kwanza,
Ndio.
kwa sababu ulikuwa wiki sana, ile dawa ya asali kula mara hizi mara 2, lakini ule ushibe asubuhi, ule ushibe saa 12.
Ndio.
Sio sasa kama utanunua mwenyewe, kama utasubiri ugali wa jumla, lakini time zile time hizi
Ndio.
asubuhi saa 2, kama ni maharage, kama ni wali, kama ni nini, lakini saa 2 kamili.
Ule ushashiba, unakunywa kile kikombe kimoja, unaendelea kufanya shughuli zako, sawa, hadi saa 12 kamili jioni.
Jioni.
Kama ni ugali, kama ni wali, kama ni ndizi, chochote Mungu atachokupa, kula ushibe, afu kunywa dawa kwa muda wa wiki moja, halafu uje mimi nitakuaga.
Moja.
Mimi na wewe tena kukutana kwa niaba ya vipimo ni baada ya miezi 3.
Mitatu.
Kwa hiyo kama itawezekana, nitakutengenezea dawa si HIV ya kuflashi tu magonjwa mengine mwilini, lakini mimi na wewe kuhusu HIV ni baada ya miezi 3.
Mitatu.
Mungu akitukutanisha, kuanzia leo hesabu miezi 3, mimi na wewe ndio tukutane.
Mitatu. Tarehe 26 leo.
Leo tarehe 26 mwezi wa 7 ndio tunaanza kuhesabu hiyo.
7. Mpaka tarehe 26 mwezi wa 9. Wa 10 tu.
Aha, na mwezi wa 9 au wa 10, wa 9 mimi naweza nikawa Kigoma au wa 10, kwa sababu naenda kushughulikia namna ya kuipanda hiyo chai ambayo inatusaidia sana kuleta matumaini kwa haraka. Kwa hiyo tunaweza tukaonana Kigoma au utanifuata kama utanifuata Dar es Salaam. Kitachokuwa chepesi kwako baada ya kuniuliza bwana uko wapi, na tuombe Mungu atupe uhai na afya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mshukuru Mungu na umefanya vizuri kunifata. Nilikuona nikagundua changamoto iko wapi. Sasa usijiumize na vidonge. Ikiwa ni mahaba yako tumia, lakini usijishughulishe eti kuna ugonjwa, ugonjwa hamna. Ila nitakuruhusu baada ya miezi 3.
3.
Nafikiri Kiswahili umenielewa vizuri. Haya kakaangu, kila kama una swali na
Nikuelewa. Sasa kuna dada yako atakuja kesho. Wewe ulishaniambia ni wa Kigoma. Mimi nilioa mkoa wa Kigoma. Mbishi sana kutumia hizi dawa. Yeye anatumia vidonge. Anakuja kesho.
Unajua usimlaumu wewe ulivyokuja siku ile, mtu kuamini kama utapona ni ngumu, na tatizo ni la historia, sio tatizo eti letu, hapana. Hata ukisoma vitabu vya historia, mwalimu kuna kitabu alikiruhusu Watanzania, Watanganyika ndivyo tulivyo. Ukisoma kile kitabu huwezi kuwalaumu Watanzania. Ukisoma historia ya watumwa hasa huwezi kuwalaumu Watanzania. Waliosoma, wasiosoma, kama ngoma ziko draw, yani bila bila. Kwa sababu wewe unaweza kusema kitu hakuna, ukiambiwa thibitisha utasema fulani alisema hakuna. Yaani ule uelewa wetu tumekaririshwa kuwa iko hivi. Sasa kumwambia mtu ukiwa positive unakuwa negative ni jambo gumu. Alafu kuna mtu kashaibiwa hela zaidi ya mara 5, zaidi ya mara 6. Ndio wale wale matapeli hawana lolote. Sasa tumejengeka kuna utaratibu huo. Sasa kwa mfano wewe umeweka damu hapa, umeona mpaka sasa hivi dakika 8 lakini bado inasoma negative. Unaona? Sasa mtu paka aone. Kuna wengine kusadiki kwa Toma ni kuona. Sasa akishaona, kwa mfano hali ilikuwa mbaya, ilikuwa chakula tabu, sasa hivi unakula, una nguvu yako, hata uso wa ugonjwa umebadilika. Sasa mtu anayekuona ataona. Kwa hiyo inabidi umchukulie taratibu, muelimishe bwana. Hebu mtu mwingine wala usipoteze nguvu kumweleza, mwambie tumia dawa tu. Baada ya wiki akiona kipimo chake, ile nafsi yake itasema wamekuja watu mimi wananipinga hapa, wameharibika, ngozi zimeoza. Lakini baada ya wiki naambia bwana vipi bwana? Sababu bwana nisamehe, tulikaririshwa vibaya. Kwa hiyo usimlaumu. Kweli watu wa Kigoma tunaonekana tuna shida zetu, lakini hili linawagusa watu wengi sana. Na watu wengi tumeambiwa, madaktari wanasema never, haiwezekani. Sasa ukimuuliza haiwezekani, Tanzania tuko watu milioni 60. Wote tunafanana. Elimu tunafanana, kipato tunafanana.
Kila mtu na mawazo yake, kila mtu na akili yake, kila mtu na fikra zake.
Lakini sasa kwa mradi kakosa yeye, kashindwa yeye, Kwa sababu anapewa Pajero, anapewa V8, anapewa gari zuri, anapewa mfanyakazi, anapewa dereva, kashindwa yeye, basi ananadi wote, kila mtu kafeli, kwa sababu yeye ndo anaitwa mheshimiwa. Hili ni tatizo la kihistoria. Kwa ukimhukumu mtu unamuonea. Tumekaririshwa hivyo. Kwa hiyo kila la heri, hongera sana, mshukuru Mungu wako,